Performance ya Ben Pol on stage, but I got Alice Kella, moja kati ya wabaya pia kwenye stage. Mambo vipi?
Safi, mambo.
Oh, uko poa?
Niko poa sana.
Hongera kwa siku ya Malkia wa Nguvu.
Asante sana. Thank you.
Kwako hii ni siku ya aina gani?
Mimi kwangu hii ni siku nzuri sana ninaweza nikasema, au inanikumbusha vitu vingi, kwa sababu siku ya Malkia ya Nguvu mara nyingi inanikumbushaga bosi wangu Ruge Mutahaba, kwa sababu yeye alikuwa ni mmoja kati ya waanzilishi wa hizi movement. Kwa hiyo najisikiaga furaha ikifikaga siku kama hii, naona kama uwepo wake yupo, yani something like that. Kwa ni kitu ambacho nakipenda kwa sababu aliamua kuwapa nguvu wanawake, na mpaka leo tunaona wanawake wengi wanaibuka vinara. So ni kitu kizuri sana kwa kweli. Yes.
Hongera sana.
Thank you so much.
Kwako Malkia wa Nguvu ambaye anakuaga siku zote ni nani?
Siku zote.
Malkia wa Nguvu of all time.
Kiukweli angekuwa mama yangu mzazi ningesema ni yeye, kwa sababu mzazi kukuzaa, kukulea, nini ni kitu kikubwa. Kwa kuwa amepumzika kwa sasa, malkia wangu wa nguvu wa muda wote wa siku zote ni Lamata Lea Mwenda Mseke.
Awe! Watu bosi bosi.
Ndio, ndio, ndio.
Hongereni sana.
Asante.
Fanya kazi nzuri by the way.
Thank you so much.
Hongera. Nimeona kwenye Instagram page yako umefuta post. Zimebaki 7. What's going on?
Kuna kitu kizuri kikubwa kinakuja, sitaki kije kuchanganyika na posti zangu za nyuma, ndio maana nimepunguza vitu ili kikiingia watu wawe na attention nacho.
Hebu tusaidie sisi ambao sio wasanii. Tumeishuhudia sana wasanii mkifuta picha au mkipunguza. Huwa linakuwa ni lengo gani haswa? Kwa sababu si wengine tunashindwaga kuelewa.
Nadhani watu wengi wanakuwa wanatamani attention iende kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo mtu akipunguza vitu anapunguza yale mambo mengi yatokea kitambo. Mtu anakuwa anatamani ulenge kwenye kile kilichopo tu kwa muda huo. Kwa hiyo ndio nia ya watu wengi nadhani, kwa upeo wangu. Yes.
Hongera sana.
Thank you.
Lamata anakukeep busy eh?
Kupita kiasi.
Anakufanya uingie kwenye muziki umeamua utaki. Last time ulisema ni Jose wa mipango. Tukamuuliza akakataa. Sasa hivi tumeambiwa tukuulize wewe mwenyewe.
Kiukweli mimi music nitafanya, nisiwe muongo. Music nitafanya, lakini nitakuja kuimba wimbo wa nyimbo za gospel. Hiyo ndio plani yangu.
Fanya gospel.
Yes.
Mapenzi tena basi.
Sina tena time na dunia. Mimi ni wa Mungu.
Kwamba umeokoka au speed ya kina Nandy na Phina inakusumbua?
Sisumbuliwi na mtu yoyote.
Haiwezekani. Rudi tena, unasemaje?
Nakwambia hivi, sisumbuliwi na mtu yoyote. Sauti yangu mimi ina upako wa kuponya mioyo ya watu. So bora nimrudishie aliyenipa.
Si ndio?
Ndio.
Ulikuwa wapi miaka yote?
Muda wote nilikuwa najitafuta. Sio unajua maisha kuna jitafuta, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kukata kona. Ndio maana saizi nipo kwenye movie, nilianzia huku. Sijaanzia huku, lakini nimejitafuta, nimejipata na bado nitaendelea kujipata.
Kwenye movie tukianza kwa tunakupa vipengele sana vya mapenzi pia utatuacha.
Siwezi kuacha.
Ila kwenye muziki
Nitaua sana. Nitawakata.
huyu Mungu yupo kwenye muziki tu.
Sasa movie si unacheza reality, labda unataka kufikisha ujumbe wa mtu fulani maskini au tajiri sana au watumie madawa kulevya au nini, unajua ile unafikisha ujumbe kwa style nyingine. Kwa music nimeamua tu sauti yangu iwe kwa ajili ya kuponya mioyo ya watu, na mioyo ya watu mingi inaponya ukimwita Mungu tu. Mungu ndo kila kitu. Yes. Ndio.
Ulikuwepo wakati Harmonize yuko WCB, ukaondoka naye mkaendelea, si kwamba mlivyo wote mkajifanya ni team Konde Gang na tukawa tunawaona hivyo jamani, au mimi nakosea?
Nikaondoka naye nikaenda.
Lakini point ninachotaka kujaribu kusema ni kwamba hao jamaa wameanza kuonekana kama wako sawa. Namuongelea Harmonize na Diamond. Lakini ilianzia kwa Harmonize na Rayvanny, namuona Jose wa Mipango anafanya kazi na Mac Voice, umenielewa? Kwa hiyo unavyoona combination hii ya watu ambao walikuwa wamepishana kwenye industry wanakuwa sawa. Kama moja kati ya wanafamilia wa Konde Gang na kama moja kati ya artists ambao wapo kwenye industry, unaipokea vipi?
Mimi inanitia moyo kwa sababu nadhani nchi za wenzetu wamefanikiwa kwa sababu ilifikia hatua waliamua kukubaliana kwamba lazima waende pamoja. Hakuna style ya kwenda mmoja mmoja. Mkitia nguvu ya pamoja mnaweza kufika mbali. Kwa kitendo cha wao kupatana, kuungana, kuwa pamoja, kufanya kazi pamoja kinatutia moyo kwamba nchi yetu inainuka sasa, ni kitu kizuri. Ndio maana mimi hata Hamu alivyoondoka, mimi Hamu ni rafiki yangu before hajawa WCB, sio from WCB, before pale. Ndio maana WCB nilikuwa naye, Konde Gang niko naye, hata akienda naye Ulaya niko naye, yani kokote alipo mimi nipo mwanzo mwisho, hamna sehemu ninaenda. Si umeelewa?
Hivyo kama amerudi huko alikorudi niko naye, ingawa kipindi niko naye sikuwahi kumdisi mtu yoyote ambaye hayuko naye sawa. Mimi nilikuwa naonyesha kwamba nampenda yeye, namsupport yeye, na hiyo ndio kitu nadhani ndio kitu kila binadamu anatakiwa kufanya. Support unachokipenda, usikiponde kitu kingine. Yes, so Harmonize mimi nitamsupport mpaka mwisho yani, mpaka aseme Alice sitaki niache.
Kuna raia wamesema Jose naye umekaa naye sana bwana.
Eti jamani.
Akuoe sasa.
Kwani kuoa si jukumu la kiume? Inabidi mumwambie
Siku hizi wanawake mna lazima. We kaka usiponioa basi.
Mimi sio king'ang'a jamani, mimi sio king'ang'a.
Hautaki mambo hayo. Muulize Zai ndoa ilivyo tamu. Eti Zai,
Lakini Zai hajalazimisha kuolewa, ameolewa mwanaume kapenda. Kwa hiyo inabidi mwanaume wangu apende kunioa ndio niolewe. Sio nimlazimishe, nisije nikalia ndani jamani. Ndio.
nini kwani wewe unaogopa sana kwenye ndoa? Kwenye mahusiano mpo zaidi ya miaka 10 sasa hivi.
Hapana, ni miaka 5 jamani, mnatuongezea.
Harmonize kwenye industry na miaka 7 sijui 6. Wewe unamjua Harmonize kitambo kwa sababu ya Jose.
Hapana, simjui kwa ajili ya Jose. Mimi na Harmonize tunajuana kabla sijamjua Jose.
Hebu
Nimemjua Jose kupitia Harmonize.
haiwezekani.
Haki nawaambia. Kweli. Jose nimemjua kupitia Harmonize.
Kwa hiyo miaka 5 unaona kama bado hivi.
Sio bado, yeye yuko tayari kunioa. Jamani, mimi sijioi, naolewa. Muulizeni mwanaume.
Umwambie kupitia Clouds Digital.
Wewe kaka wa Kingoni, unanioa lini?
Wewe Makonde wewe. Hautamani kuwa kama Zai? Eti Zai. Hebu mshauri basi aingie kwenye ndoa mwenzako. Mwambie tu ingia kwenye ndoa. Mwambie tu.
Ataingia.
Lini hizo? Anasema utaingia lini itakuwa?
Mwanaume akipenda jamani, Zai yeye kapendwa, mimi sijapendwa vizuri bado. Mbona mna
Kwamba upendo wa Manara umemzidi Jose.
Umemzidi, si ndio maana kamuoa. Ukifika hatua na mimi nitaolewa.
Bwana, tumeambiwa meneja Manara amemzuia kabisa kuongea. Hebu salimia chochote. Sema leo ni siku yenu, mimi naomba uongee chochote kwa malkia wote wa nguvu duniani. Kwa malkia tu wote. Mimi sikuulizi swali lingine lolote zaidi ya malkia wa nguvu. Wote mniambie. Manara ana nguvu bwana. Ndio maana unaikimbia ndoa kumbe. Nguvu ya mume ni kubwa. Anyways, chochote unatamani kumalizia?
Wanawake tupambane, tusapotiane, tuache kugombana, kupigana, majungu, kuvutana chini, tusapotiane, tusogee. Basi.
Kumbe uoga mna majungu nyinyi.
Wengi sana, kwani huoni duniani huko watu wanaotaka kuuana?
Kina nani hao?
Watu wengi sana. Pita pita kwenye social media.
Alafu Messi, umeona macho ya nani ya mke wa Jose bwana? Alisicho nini umeweka kwenye macho?
Jamani mimi
Kwa muda wako bwana.